Nikazikuta bastola mbili zimeloa damu. Nasogeza vizuri hivi nakuta mguu, lakini kwa haraka haraka nilijua ni plastiki. Mguu ni mweupe albino. Akaniambia okay, nadhani umejua mimi ni nani. I am promise nitakuua. Sababu alinipiga sana. Ananirusha juu, ananitoa chini, ananirusha juu, ananitoa chini, ananirusha juu, ananitoa chini. Sehemu ya siri ya kike ukeni ilikuwa inamwagika damu kama bomba. Sehemu ya haja kubwa ilikuwa inatoka damu puani, masikioni, mpaka macho alibadilika rangi kuwa mekundu.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo leo bwana na mama fulani ambaye ana mkasa mzito kweli kweli. Mama ambaye katika maisha yake aliolewa na jambazi na aliishi na jambazi kwa muda mrefu ambaye alikuwa anatumia silaha. Yupo tayari kutusimulia mkasa wake tangu mwanzo maisha yake mpaka kujikuta naolewa na jambazi na jinsi gani alikuja kufanikiwa kujitoa mikononi mwa huyo jambazi na maisha anayoishi baada ya kufika nchini Tanzania. Mama, habari ya leo?
Salama tu, kwema.
Shikamoo.
Marahaba za saa hizi.
Nzuri. Kwa majina labda ukijitambulishe kidogo, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Ashura Kazumari Arawi.
Ashura.
Mzaliwa wa Dar es Salaam hii, lakini nilikuwa naishi Temeke.
Ndio.
Temeke, msikiti wa Tungi, kata 14, mtaa Mkamba, nyumba namba 9.
Ndio.
Kule nilikokuwa naishi toka enzi hizo tulikuwa tunakaa pale Temeke.
Okay. Mama, tumekuja hapa baada ya kusikia kwamba kuna mkasa mzito sana hasa wa wewe kuolewa na jambazi, kitu ambacho kiukweli kimetushtua na kinachoshtua zaidi ni jinsi gani ulivyotoroka kwenda kutoka Malawi mpaka kurudi tena Tanzania. Tupo tayari hapa Watanzania na watu wa mataifa mbalimbali wakusikie jinsi gani maisha yako uliyopitia ukiwa na jambazi. Kwanza ulipatanaje na jambazi mpaka unakuja kuolewa naye mpaka sasa hivi maisha unayoyaishi?
Mimi nilikuwa naishi na mwenzangu. Mwenzangu alikuwa anakaa Temeke hiyo hiyo.
Ndio.
Yeye alikuwa anakaa mtaa Pazi.
Ndio. Yaani mlikuwa mnaishi na mwenzako tangu muda mrefu au?
Tofauti tofauti, Muda mrefu tumecheza wote.
Basi tuanzie toka unapozaliwa, umezaliwa wapi na maeneo ya kukulia?
Mimi nimezaliwa Dar es Salaam hii, nimezaliwa Ocean Road.
Ndio. Okay.
Lakini nimekulia Temeke kama nilivyosema.
Ndio.
Nimekulia Temeke. Na katika ukuaji wangu nimempata mwanamme, yani ambaye ni mvulana nilikuwa naishi naye.
Ndio. Ndio.
Lakini mvulana yule tulikuwa tunaishi kimapenzi tu.
Ndio.
Enzi hizo zamani yeye anakaa kwao mtaa Pazi, mimi nakaa kwetu mtaa Mkamba.
Ndio.
Lakini yule mwenzangu yeye alikuwa anafanya kazi gereji, alikuwa anajifundisha fundisha pale masuala ya gereji. Mimi ufundi wa magari.
Ufundi wa magari. Ndio.
Mimi nilipomaliza darasa 7 sikubahatika kwenda sekondari.
Ndio.
Lakini mamangu alinipeleka jeshini, nilikuwa nacheza mpira jeshini.
Okay.
Mimi nilikuwa nacheza mpira jeshini. Lakini sasa yule mwanamume niliishi naye, yani nikapata ujauzito.
Baada hapo umeshamaliza darasa 7 na umeshaenda jeshini.
Yani hapo nimemaliza darasa 7 nikaenda jeshini. Lakini kipindi naenda jeshini pale nacheza mpira kambi ya Twalipo pale 95.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nacheza mpira wa handball na basketball.
Okay.
Nilikuwa nacheza pale jeshini. Sasa huku nacheza mpira lakini pembeni nina mpenzi wangu ambaye nakaa naye Temeke.
Ndio.
Nimecheza mpira karibia na kwenda depo, tunakuja kupimwa, mimi nagundulika ni mjamzito.
Okay.
Mimba ina miezi 3 sikosei.
Ndio.
Sasa hapo ndo ndoto yangu ya jeshini ilipoishia hapo. Sikubahatika tena kwenda wapi? Jeshini. Lakini yule mvulana nilikuwa naishi naye, yeye alikuwa anafanya kazi gereji. Sasa nimeishi naye pale mpaka tumezaa mtoto wa kwanza ambaye ndo huyo Salehe Kene.
Okay. Baada ya wewe kuwa umepata ujauzito, ulienda kuishi hata kwake au bado uliendelea kukaa nyumbani kwa wazazi?
Hapana, mimi nilikuwa nakaa kwa wazazi.
Ndio. Okay.
Yeye alikuwa anakuja tu pale anamwangalia mtoto wake, kama tutaka kutoka tunatoka tu mimi na yeye.
Ndio.
Sasa mtoto yule imekwenda mpaka mtoto kafikisha mwaka mmoja, nakumbuka siku ya usiku nimelala, akaja pale nyumbani anagonga dirisha, ngongo ngongo, wewe nani?
Ndio.
Mie Kene, toka nje mara moja.
Ndio. Ndio.
Natoka nje, ananiambia bwana, mimi ninaondoka.
Okay.
Naondoka, safari yangu nilikuwa naitaja kila siku, mimi naenda zangu Malawi. Lakini japokuwa naondoka, wapo watu watakuja kukuuliza tu kunyuma.
Okay.
Basi yule bwana akaondoka. Ameondoka, mtangazaji huwezi amini, kama dakika 5 au dakika 6 tuseme, watu hao wameingia pale.
Ndio.
Lakini katika watu wale mimi nilikuwa namfahamu mmoja tu ambaye Walikuwa wanamuita Ngudu, sasa hivi amefariki, ndio alikuwa bosi wake.
Ndio.
Kufika pale, Ashura sasa hizi salama, kuna mapolisi, watu kibao. Kene hapa amepita, nikamwambia hapana, mimi simjui, hapa nipo kwetu anakaa Mtapazi. Kwa hiyo mimi siwezi kujua alipoelekea ni wapi.
Ndio.
Lakini yule Kene mimi alikuwa kashaniaga kwamba mimi naondoka Malawi, usimwambie mtu yoyote. Na kweli kawasili baina ya mimi na yeye.
Mmeo.
Ehe, yeye akaondoka zake akaenda Malawi. Mimi nimelea mtoto peke yangu, hamna mawasiliano aina yoyote. Yeye yupo zake wapi? Malawi. Alivyoenda Malawi, siku ya usiku nimelala, nasikia dirishani dirisha linagongwa ngongongo. Wewe nani? Mimi Kene. Kene. Natoka nje kwa namuona baba watoto wangu. Akanambia hapa mimi passport nishakukatia, sijui visa, sijui nini. Hapa wewe nataka tu wazazi wako niwaambie kusudi niondoke na wewe. Mtangazaji, nadhani unajua sisi Wazalamu wa Ndengereko.
Ndio.
Wazazi wangu tu kwa sababu Kene wanamjua, hakuna yani kitu chochote kile ambacho wanaweza wakamshangaa.
Ndio.
Wakampa, tukaondoka. Nakumbuka katika safari yangu nilienda kupanda magari ya Malawi, alikuwa anaitwa Twiga, tulienda kupandia pale Mnazi Mmoja.
Ndio.
Tukaondoka sisi safari yetu mpaka Malawi. Tumefika Malawi na ule bwana akanipokea vizuri. Lakini nyumba tuliofikia pale Malawi ilikuwa ile nyumba upande ana rafiki yake huyo Kaunda aliyemuita.
Ndio.
Kaunda na mkewe ni Malawi. Upande wa pili nakaa mimi ni Watanzania watupu katika hiyo nyumba. Na hiyo nyumba mbele kulikuwa kuna supermarket kubwa tu. Kulikuwa kuna kama mama mmoja anamuita Mama Susan ambaye alikuwa na supermarket yake, ambaye ndio mwenye nyumba yetu sisi, lakini yuko pale ana duka lake, sema ana nyumba nyingi kwa sababu alikuwa na uwezo. Pale anakuja tu kufanya tu biashara zake za supermarket nini, anaondoka. Na pale nyumbani kwangu mimi ukitaka kutoka kengele, kuna mlinzi pale, kuna mbwa wawili, mtangazaji.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikawa naishi maisha ya raha. Mtoto tulimpeleka boarding wakati yuko mdogo, na ninajua kabisa kwamba mume wangu mimi anafanya kazi Kitima.
Ndio.
Aliniambia mimi nimepata kazi kampuni ya Kitima. Lakini ndani ya siku zote nilizokuwa naishi nilikuwa sijui Kichewa. Nilikuwa najua Kiswahili tu.
Okay.
Kwa hata kama ndani wakifika pale mimi naangalia movie tu. Huku wacheke wanawake, wanaume, kuta ma birthday tu wenyewe humo ndani. Mimi naachukulia watajijua wenyewe.
Hayo mambo, hayo ma birthday au sherehe sherehe zilikuwa zinatokea kwa mtu anayehusiana na mmeo au kwa hao majirani wengine?
Hapana. Yani kwa wale watu, yani kwa mara, yani ni Watanzania.
Ndio.
Ambao Watanzania marafiki zake tu, yani wakijisikia tu leo kufly mule ndani nini. Yani ni hivyo.
Kwa upande wa nyumba yako, yani wapangaji ni nyumba yako au
Kwa upande yani upande wa kwangu mimi kule kwangu yani yani ni sisi, yani ile kutumia tumia nini.
manake ni nyinyi ndio mnafanya hiyo sherehe? Okay.
Mimi na nyamaza tu kimya, naangalia tu movie nini. Yani ni hivyo.
Ndio.
Naona. Lakini ukumbuke kwamba yule bwana mimi alivyotoka Tanzania alikuwa maskini.
Ndio.
Maskini kabisa. Ila alivyoenda kule nilikuta mabadiliko. Nilimkuta na magari mawili.
Ndio.
Mpaka naanza kuzoeana naye tukawa na magari matano.
Okay.
Akanifungulia bonge la saluni.
Okay.
Mamilioni ya hela.
Ndio.
Na akamweka mfanyakazi wa saluni ni mwanamume ambaye kunisaidia mimi. Anajua Kiswahili na Kimalawi. Lakini alimkataza yule mwanamume mimi asinifundishe nini Kimalawi.
Hicho Kichewa sasa.
Iko Kichewa.
Okay.
Lakini nilipofika tu mule ndani alinipa masharti yule mwanamume. Hakuna kupika, hakuna kuosha vyombo, hakuna kufagia, hakuna kudeki ndani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani mimi ni relax tu.
Okay.
Yaani mimi ni boss.
Mama, hapo hapo kwanza. Baadaye unasema wewe aliondoka huku akiwa ni maskini, ana hali ya kawaida tu. Kai akakuchukua, unafika kule maisha yamebadilika, akakufungulia saluni kubwa mamilioni, akakufanyia kama hivyo, hakuna kupika, wewe ni kurelax tu, alafu kuna mpaka mfanyakazi mtu wa kukusaidia. Hizo hela zote ulijua zimetoka wapi?
Kitima ilikuwa kampuni kubwa.
Okay.
Alafu yeye ni fundi engineer.
Ndio.
Yupo vizuri kipesa.
Alikuwa ni mtaalamu kweli.
Sana.
Okay.
Ehe. Na
Na yeye alikuwa ni fundi mkubwa, yani kati ya wale ambao wanaaminiwa na ile kampuni au ni wale mafundi wa kusaidia?
yani yeye katika upande wa engineer wa magari pale kazini yeye ndo alikuwa anaaminiwa. Kaunda alikuwa katika masuala mengine mengine tu, kwa sababu Watanzania wale walikuwa kwa watatu, Kaunda, Kene, Lestula.
Okay. Ndio. Ndio.
Katika makundi hayo walikuwa watatu.
Okay.
Naomba hapo mtangazaji unielewe vizuri tu.
Ndio.
Lakini sasa waliokuwa marafiki sana Kaunda na Kene.
Okay.
Huyo Kene ndo mwanamume wa kwangu mimi.
Ndio.
Ehe.
Sasa ile hali niliyokuwa nimeenda nayo ile, yule mwenzangu upande wa pili yeye hajui Kiswahili, anajua Kichewa tu. Tukiamka asubuhi, kwa sababu kuna kimlango cha kuingia kwake, tunapeana tu hai, tumemaliza, hatuongei tena.
Ndio.
Yule mama kule dukani kule ndo alikuwa anajua Kiswahili, japokuwa cha kupapasia, lakini alikuwa anajua Kiswahili. Ina maana mimi nilikuwa napata uwezo wa kwenda kwa yule mama, kwenda kusalimiana naye, kuongea naye.
Okay.
Lakini yule mama nilikuwa nikifika pale supermarket alikuwa ananitolea movie.
Ndio.
Ananiambia, Ashura, hebu kwanza iangalie hii movie. Hii movie itakuja kukusaidia.
Ndio.
Sikuwa namfuatilia sana yule mama. Lakini ikifika tu, bwana Ashura, naomba iangalie basi hiyo movie. Mimi mtangazaji nilikuwa naiangalia asubuhi, naiangalia mchana, naiangalia karibia saizi Kenya nataka kurudi kazini, narudi.
Ndio. Okay.
Na yule mama alikuwa haniambii kwamba mimi mume wangu ni nani. Na yule mwenzangu alikopoa niambii mimi mume wangu ni nani.
Ndio.
Na hata nje, wale watu wa nje ambao nasema nje kwamba ni majirani, walikuwa hawajui ile kazi ya mume wangu yeye ni nani.
Okay. Lakini wewe ulikuwa unajua ni fundi tayari unaelewa.
Ehe. Mimi najua ni fundi tu, kwamba hana tena mambo mengine aina yoyote, kwa sababu mtangazaji, unavyoniona sikuwa kama ulivyo, nadhani picha zangu nilishakukuoneshea nilivyokuwa.
Okay. Ndio.
Nilikuwa mimi naitwa Ashura.
Okay.
Nilikuwa mzuri, nilikuwa kucha ndefu. Na ukumbuke kwamba mimi nimezaliwa katika masuala ya dini dini haya, lakini nilipofika kule aliniambia vua kila kitu, weka kule, hapa mwendo wa pensi, track, nguo fupi, vimini, na ndio alionifundisha mimi kunywa pombe.
Ndio. Okay.
Ina maana mimi nilikuwa mpaka naenda katika makasino, katika nini.
Okay.
Hata yeye akijaribu kwamba kwenda sehemu yoyote bila mimi, sasa watu wanamuuliza katika mabirthday, bwana Ashura iko wapi? Unaona?
Sema ulikuwa piskali.
Sasa nilikuwa mimi mzuri. Na hata hivyo narudi nyuma kidogo, nilivyoondoka Tanzania sikuwaza kitu chochote, kwa sababu zamani enzi hizo ukisikia mtu unaenda nchi za nje unajiona hakuna mwanamke mzuri Tanzania kama wewe.
Ndio. Okay.
Temeke nzima nilikuwa najiona mimi napendwa, na mimi ndio nishatoka katika umaskini na kuwakomboa ndugu zangu.
Ndio.
Kwa hiyo sikufikiria yani kwamba anaweza kanibadilikia, sikufikiria kwamba anaweza kanifanya kitu chochote kile kibaya. Hilo mtangazaji sikufikiria katika maisha yangu, kwa sababu jinsi alivyokuwa ananipenda. Hata nikimwambia Kene, mimi kesho nataka gari fulani, ananiambia nipe siku mbili tu, na kweli mimi ile gari ninaipata.
Ndio.
Sasa mtangazaji, hapo utafikiria kama yule bwana alikuwa jambazi?
We. Hapana.
Huwezi kuanza katika maisha yako. Kwa hiyo yule mama nilikuwa naangalia movie sana. Nilikuwa nataka niangalie ile movie, lakini nilikuwa sijui kwa nini ananiambia ile movie niiangalie.
Hiyo movie ya Kiswahili, ya Kiingereza, ya Kichewa, na ilikuwa inahusu nini?
Ile movie ilikuwa ni movie ya Kiingereza.
Okay.
Mimi sijui Kiingereza, lakini vitendo tu nilikopo ninaviona. Na yule mama alikuwa ananitafsiria kwa Kiswahili ile movie kwamba kuna mwanamke aliolewa, mwanamke ni Marekani, aliolewa na Mwarabu, lakini juu ya kuolewa na Mwarabu sasa katika familia yule mwanamke akatoka Marekani akaenda Uarabuni.
Yeah.
Kwa hiyo ile familia yule mwanamume ilikuwa inamtesa sana yule mwanamke, lakini yule mwanamke alikuwa na mtoto mdogo wa kiume.
Ndio.
Mwisho wa picha alienda mjini kwenda kuangalia kununua vitu, akakutana na Marekani mwenzie.
Ndio.
Yule Marekani mwenzie akamwambia, unaishi familia ile mimi naijua. Ndo alipomtorosha yule Marekani mwenzie mwanamke.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia ile movie kama ilikuwa kwangu mimi ni fundisho fulani hivi, lakini pasipo mimi mwenyewe kujua
Kwa sababu ukiangalia movie yule mwanamke anateswa lakini wewe uteswi.
siteswi.
Okay.
Yani ile movie mimi naiangalia, yule mwanamke anateswa, anapigwa, anafanya nini, mimi sielewi chochote hapo.
Ndio. Kwa sababu ukiangalia amekufungulia saluni kama hivyo, hata kupika upiki.
Mimi kila kitu nafanya mimi. Anafanya yeye usiku akirudi. Yaani kwamba mimi sifanyi chochote. Yeye akirudi usiku atafagia, atadeki, atafanya nini. Mimi najua yale ndo mapenzi sasa, Ashura anapendwa. Yale mapenzi.
Ndio, hata kama ni hivyo, hata kama tungesema umetoka maisha labda ya raha, wazazi walikuwa na labda mfanyakazi. Mwanamke yote wa Kiafrika kufikisha tu miaka 13, 12, kuna vitu anafundishwa pale nyumbani, kufagia, kuosha vyombo, ni kama majukumu ya mwanamke. Japokuwa sio sana, lakini ni kama yani ni kama tumeweka hivyo. Wewe ulikuwa unachukuliaje huyu mtu anasema hata kupika usipike na ni mmeo, kufagia anafagia yeye, anadeki yeye?
Ulikuwa unachukulia nini na wewe kama ni mwanamke wa Kitanzania? Na najua hizo vitu tayari ulikuwa navyo hata moyoni tu hata bila kutumwa.
Sijui nikwambieje. Kwanza nilikuwa mshamba wa starehe. Kwa hiyo vile vitu niliona napendwa. Kwa sababu hata kula kwenyewe nilipangiwa supermarket itoya pale mbele.
Ndio.
Kuna supermarket fulani nakumbuka ilikuwa inaitwa Kandodwe. Nilikuwa na pale nakula asubuhi, nakula mchana. Na ukumbuke kwamba hata kama tunatoka mimi na ule bwana, kila mtu na gari yake. Aiza yeye yuko mbele, mimi niko nyuma.
Okay.
Tunaenda wote. Yaani kila mtu na gari yake.
Ndio.
Sasa hapo mtangazaji utaona kama utafikiria kama sio, unafikiria unapendwa tu.
Okay. Hicho kitu hata mtu leo anaweza kafanywa.
Hapo unafikiria unapendwa.
Sawa sawa.
Unafikiria tu unapendwa. Na hata kama nikienda saluni sifanye kazi ngumu. Lakini ukumbuke kwamba alinikataza kuvaa zile nguo za asili, nivae zile nguo za kishua za kiuniuni.
Ndio.
Alinikataza mpaka kwenda msikitini, niende kanisani tu Roma.
Okay.
Mimi hapa Roma imelala. Biblia mimi imelala. Nadhani hata siku mliokuwa mnakuja mimi nimeshika Biblia nyumbani.
Okay. Ndio.
Biblia mimi hapa imelala. Unidanganyi chochote kuhusu yani dini ya Kikristo, Roma naijua tu vizuri.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nilikuwa najua tu ni mapenzi.
Naye mwenyewe alikuwa ni mtu wa Roma.
Yeye ni Mkristo Roma, lakini hata yeye mwenyewe kanisani alikuwa na muda wa kwenda, ila mimi tu niende.
Okay, sawa sawa.
Basi nikaendelea na maisha yale, nikaendelea na maisha yale ya kuwa sifanyi kitu chochote. Lakini kuna siku moja nikaenda kumuuliza yule mwenye nyumba, mimi jamani nitajua lini Kichewa? Akaniambia ipo siku yule mwenye supermarket kule mbele.
Mwenye nyumba ni yupi? Au huyo mama ambaye huwa anakuwekea movie?
Ehe, akaniambia tu ipo siku utakuja kujua nini Kichewa.
Okay. Ulikuwa unatamani kujua kwa ajili ya Kene vitu anavyovifanya au ulikuwa unataka tu kwa ajili ya wewe mwenyewe?
Kamwambia. Yani kwanza nilikuwa nataka nigundue kwamba wanaoingia wale ndani wanahusiana, wanapigana story, wale ni wakina nani.
Okay, ndio.
Yani nilikuwa natafuta hicho cha kwanza, niwajue wale ni wakina nani.
Ndio.
Kwa sababu wao wakiwa wanafanya starehe zao, labda nikachukua tu pombe yangu moja nikakaa pembeni, lakini naangalia movie za Kitanzania naziangalia.
Okay.
Naona? Kwa hiyo nilikuwa nataka nijue kwamba wale ni wakina nani.
Mmeo yeye alikuwa anajua hiyo lugha?
Kiingereza, lugha tofauti tofauti.
Mpaka Kichewa alikuwa anajua.
Kichewa yani ndo kama Kiswahili. Mpaka saa nyingine Kiswahili alikuwa anapapasia maneno mengine.
Okay. Okay.
Sasa yule mama siku hiyo akaniambia mimi, Ashura, mimi nataka nimwambie mumeo twende kwetu kunaitwa nani Mzuzu.
Ndio.
Kuna kitu nataka twende tukavune mahindi.
Okay.
Nikamwambia sawa. Kweli akamuita Kene. Kene yule mama alikopo anamheshimu. Alivyomwambia naye kwa sababu anafanya starehe zake ambazo mimi zingine sizijui nyuma ya panzia, akaona ni sawa tu atakienda.
Okay.
Kwa hiyo tulivyoondoka pale na gari kwenda huko Mzuzu, tulivyofika tu Mzuzu akanambia, Ashura, sikiliza nikwambie. Sio nimekuita huku kuja kuvuna mahindi. Mimi nimekuita huku uje ujue Kichewa, kusudi uje kujua mumeo wewe ni nani. Sio kuvuna mahindi, anaambia hapana. Kwa hiyo mimi mtangazaji nilianza ile maisha kama vile mwanafunzi wa darasa la kwanza. Hiyo ananifundisha habari za asubuhi, Kiswahili habari za asubuhi, kule tunasema mwazuka bwanje, unaitika twazuka bwino kai. Kwa hiyo yani ni hivyo, akawa ananiambia haya maharage yanaitwa hivi hivi hivi. Kwa kweli ndani ya miezi miwili mimi nilivyorudi nikawa konki master.
Okay.
Kwamba nilikuwa najua kile Kichewa kinavyotakiwa. Lakini akaniambia sikiliza nikwambie, usiongee. Ukifika kule fanya ujui kabisa. Nikamwambia sawa. Tukarudi. Tulivyorudi mimi nimenyamaza kimya. Lakini sasa nikaja kugundua katika wale wanawake waliokuwa ndani wanaingia, kumbe mmoja wapo mwanamke wake. Kwa hiyo walikuwa wanaongea ishara za mapenzi, wanaongea kimapenzi, lakini mimi niko na moyo wa subira na nyamaza kimya.
Okay.
Nawasikiliza tu. Naenda kumwambia Mama Suzi, kumbe wale pale wanawake zake wengine. Ananiambia ndio maana nikakwambia nataka umuelewe Kene ni nani.
Okay.
Nataka umuelewe Kene ni nani. Wewe wale wanawake waangalie hivyo hivyo, usipigane. Namwambia sawa. Akanambia sasa, kwa sababu yule Kene, narudi nyuma kidogo, aliniambia kwamba sitaki uwe na rafiki yoyote wa Kitanzania.
Kule Malawi. Okay.
Awe mwanamke, awe mwanamume, sitaki uwe naye.
Okay.
Mimi hilo nilikubali nani mtangazaji.
Ndio.
Unaona? Kweli mimi nikawa sina rafiki aina yoyote.
Lakini yule mama akaniambia, Ashura, sikiza nikwambie, huyu Ken akiondoka sengine hata siku mbili arudi. Alafu hujui kazi anayoifanya. Unajua tu ni kitma. Nikamwambia sawa bwana, niambia maneno mazito huyu mama. Nikamwambia sawa. Akanipeleka sehemu moja inaitwa Lumbazi. Hiyo sehemu Lumbazi, mtangazaji, wanaishi wanawake wa Kitanzania. Yapo mataifa mengine, lakini huko hususan ni Watanzania wale malaya kama wa Magoti.
Okay.
Ndio wanaishi hapo.
Ndio.
Ambao wao wamejitoa muhanga, kwanza wana pesa.
Okay.
Kwa kweli yule mama alivyonichukua akaniambia, nyinyi wa Tanzania, huyu ni Mtanzania mwenzenu na mke wa fulani. Nakumbuka ilikuwa kama asubuhi saa 4, wale walishangaa, he, shoga yetu lazima tukwambie ukweli. Wewe unajua Ken anafanya kazi gani? Nikamwambia Ken yuko Kitima. Akaambia sio Kitima tu. Mbona Ken ni jambazi? Ah! Ken jambazi? Kusema kwa Mungu mimi sikuichukulia ile movie yani moja kwa moja kwamba ni kweli. Kwa sababu yule bwana mimi nilikopo nampenda.
Okay.
Na ninachokitaka mbona nakipata?
Ndio.
Sijajiuliza maswali kwa nini anakataza kudeki, kwa nini anakataza kufagia, kwa nini anakataza kukosha vyombo. Sijajiuliza maswali hayo.
Lakini kwa mwanamke wa Kiislamu hivyo vitu sikufanywa na mmeo ni kawaida.
Suna.
Okay.
Unaona?
Ndio.
Kipindi hiko mimi nilikuwa nafanya style, hata Uislamu wenyewe tena kule upo. Akukuta una swali.
Okay.
Mimi hiyo funga tu mwezi wa Ramadhani nilikuwa nafunga ile kibandidu, yeye mwenyewe hajui kama mimi humu ndani kuna mtu anafunga.
Okay.
Basi wakaniambia, bwana Ashura, huyu mwanamume unaishi naye bwana ni jambazi.
Ndio.
Jambazi. Lakini sasa shoga yetu haijalishi, kaa tu kwa akili.
Okay.
Nikamwambia sawa. Mtangazaji, wakati narudi kule Lumbazi, mi bado kidogo nigonge. Akili shahama kabisa barabarani.
Ulikuwa unaendesha gari mwenyewe?
Nilikuwa naendesha gari mimi mwenyewe.
Okay.
Yaani bado kidogo mimi nigonge.
Okay.
Bado kidogo nigonge. Akaniambia yule mama, sasa nadhani Kene ushamuelewa ni nani. Yule mwenzio anajua kazi anaifanya mumeo, lakini alikuwa anashindwa kukwambia kwa sababu hujui Kichewa. Na mpaka sasa hivi mimi sitomwambia wewe unajua Kichewa. Lakini Kene kama ulivyoambiwa ni kweli jambazi.
Ndio.
Nikamwambia sawa. Lakini ujue mtangazaji, shule mwanangu alimtoa pale nyumbani.
Ndio.
Alikuwa anaishi shule.
Okay. Mwanao kipindi hicho ana umri gani?
Nilikuwa naishi mdogo. Mwaka mmoja.
Okay.
Mwaka mmoja kama miaka kama mwaka mmoja kama na miezi fulani hivi.
Ameshapelekwa shule muda huo?
Yaani kule mpaka miezi 9 wanapeleka chekechea.
Okay.
Yaani kama ile wanasema kulelewa tu.
Daycare. Okay.
Unaona? Mtu anampeleka mtoto mchanga kabisa kule, mwenyewe anaenda kufanya shughuli zake, usiku anaenda kumfuata saa 1 saa ngapi?
Okay. Okay. Hiyo ni miaka gani yani?
Muda kidogo.
2000, 2005.
Hata miaka 7 imepita.
Okay.
Sio zamani sana kabisa.
Okay. Yaani kwamba 2013, 14.
Lakini ngoja kwa nikwambie kitu, itakuwa ni muda kidogo kwa sababu mimi Nyerere amefariki nipo kule.
Okay, hiyo 99 ndo kafariki Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Mimi nipo kule.
Ndio.
Nyerere amefariki mimi nipo kule. Tanzania nimerudi mwaka 1900 elfu mbili na nimerudi 2004.
Okay, basi ni muda mrefu kidogo.
Shanielewa?
Karibu miaka 20 inafika. Ndio.
Lakini mtangazaji, huwezi amini, Nyerere amefariki, namwambia mume wangu yule ambaye mzazi mwenzangu Kene, nahisi Tanzania kuna vita, baba wa taifa amekufa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, nyumbani nitarudi vipi? Ananiambia haina shida, Tanzania kuna amani tu.
Okay.
Hata kama nilikuwa nataka kuongea na mtu, yani nataka niongee na watu Dar es Salaam, yani Tanzania, Kene alikuwa ananitafutia mtu ambaye mimi najua kabisa kwamba huyu sio mama kwa mimi, lakini najua anamtafuta Mtanzania mtu mzima anajua Kiswahili vizuri tu.
Ndio. Ndio.
Ni mama ujambo, yes jambo mwanangu, lakini sauti si unaijua ya mama yako.
Mama yako.
Lakini namridhisha tu, ah sawa mama, nishaongea na wewe, poa poa, ndio hivyo. Unaona? Sasa ushaongea tena na mama yako. Kwani tatizo ni nini? Namwambia sawa.
Okay.
Lakini mtangazaji, ilikwenda ile hali, mimi nikawa naishi na ule mwanamme. Siku hiyo mimi asubuhi nimeamka. Kuamka mimi nikajisahau kidogo.
Nikamsalimia yule mama Kichewa, kumbe kene mimi kaniona.
Mama huyo supermarket.
yule mama wa kule Yule wa supermarket.
Ndio.
Tukasalimiana. Amai sumu azuka bwanji twazuka bwino kaini. Kena akasema okay.
Umeshajua eh?
Alifanya tu hivyo hivyo. Lakini kwa haraka haraka hakuamini. Mbona tunafanya mambo ya mapenzi pengine, yani stori za mapenzi humu ndani, mbona huyu mtu amaindi?
Okay.
Kweli huyu hajui Kichewa, anajua salamu tu.
Labda kaambiwa salamu.
Yani huyu anajua salamu tu kwa katika mawazo ya kwake yeye.
Okay.
Lakini nilienda na maisha yale. Niliendelea na maisha yale.
Yule mama wa supermarket yule ambaye ndo mama mwenye nyumba alikuwa anajuaje habari za kwamba mmeo ni jambazi? Kwa sababu yeye ni wale watu ni wapangaji wake, na wale watu anaonaga wanaenda kazini, kazi wanazofanya sio lazima afuatilie, japokuwa anaweza akajua kwamba ni wafanyakazi wa Kitima kama unavyosema wewe mke sasa wa huyo mpangaji aliyepo pale.
Nilikwambia kwamba upande huu anakaa Mtanzania na Mchewa.
Ndio mama wa pale ni Mchewa ambaye mnabaki naye nyumbani. Ndio.
Huku nakaa mimi na mwenzangu wa Tanzania watu.
Okay.
Sasa hao walikuwa mapati na hatari.
Okay, yule ambaye wewe ni hamuelewani lugha na yule mama wa supermarket walikuwa. Okay, sawa.
Kwa hiyo yule mama alichokuwa anakifanya kwa anatuweka mtukati, sisi wenyewe hatujielewi.
Hamuelewani lugha.
Yaani kilichokuwa kinatokea, mama mimi ananipenda. Habari za huyu zote mimi anakuja kuniambia.
Ndio.
Kwamba mwezio leo Esther alikuwa anaitwa Esther. Esther leo kaniambia kusema kwamba wameenda sehemu fulani, wameenda kuiba hivi, wameenda kufanya hivi, unaona? Lakini kaniambia wewe nisikwambie.
Okay.
Kwa hiyo mimi habari zote za mwanamume wangu nilikuwa nazipata kwa huyu Esther kwa kupitia yule mwenye nyumba.
Okay.
Pasipo yeye mwenyewe kujua.
Okay.
Kama mimi hizi habari nimezijuaje?
Ndio.
Na mimi nikawa nakula jiwe tu, navumilia tu.
Kaza.
Sisemi. No. Kwa hiyo nikaishi na yale maisha na yule bwana hivyo hivyo.
Mlikuwa mna muda wa kufanya labda starehe kama hivi, watu huku wanatokaga out, wataenda wapi, wataenda wapi kula starehe, watu si unajua watu wenye fedha.
Ndio maana nikakwambiaje, mtangazaji alikuwa ananipenda.
Okay.
Alikuwa ananipenda. Ina maana hata kama akifika sehemu ananipigia tu simu, simu hiyo ilikuwa na namba 3 tu alizozisave.
Simu yako? Ndio.
Akinipigia simu ndo ananiambia, Ashura, mimi niko bichi Salima. Kuna bichi kule Malawi ambayo watu wa Tanzania wanapenda sana kurelax.
Ndio.
Inaitwa Salima. Mimi niko bichi Salima, njoo mara moja. Kweli mtangazaji, Mimi muda huo huo nawasha gari naenda.
bichi ya Ziwa Nyasa.
Nikifika kule sioni tofauti wa aina yoyote.
Okay.
Starehe aina yoyote mimi ninafanya na mume wangu.
Okay.
Sasa hapo utaamini kama yule ni mafia? Uwezi ukaamini.
Anakupenda starehe mnakula sasa.
Safi sana. No. Kwa hiyo yani ndio hivyo tulikuwa tunaishi mimi na yule bwana.
Na gari wewe ulitoka Tanzania ukiwa unajua kuendesha?
Asubutu. Mimi nimetoka Tanzania ngumbaru tu. Sijui hata maana gari nini. Lakini nilipofika kule silile penzi moto moto, alikuwa ananifundisha. Ananifundisha gari. Najua kuendesha. Na yule mama alivyoenda kunielekeza tu kwa wale wa Tanzania. Kweli kifika muda mimi naenda kumuaga Masuzi, naenda saluni mara moja, lakini nikitoka nenda kule Lumbazi.
Okay.
Kwa wale wanawake. Kwa hiyo niliwajengea urafiki, hata kama nilikuwa nikipata vitu vya kula nini nawapelekea marafiki zangu.
Okay.
Kuna mmoja Mayasa mtoto wa Charambe hapo, kuna mwingine Fatuma mtoto wa Kinondoni. Kwa hiyo ni nawakumbuka majina yao. Wale wasichana.
Wenyewe ndo walikwambia sisi tunatoka. Ulijisikiaje kwanza siku hiyo umeenda unakutana sasa na Watanzania wenzako kwa mara ya kwanza mnaongea Kiswahili?
Kwanza nilitaka kuchelewa nyumbani kwa sababu nilikuwa naondoka na muda wa yule. Wakaniambia washa gari ya Ashura uondoke.
Ndio.
Kwa sababu huyu mtu atabiliki. Wakati wote na muda wote anaweza hata hapa Lumbazi kwenyewe pia anakuja siku kutusalimia. Mumeo si malaya pia.
Okay.
Kwa hiyo wale walikuwa wanapenda kuongea vitu tu yani free tu.
Okay, hawajali kwamba anaongea na mke wa mtu.
Hawaogopi, yani liwalo na liwe. Cha moto walikuwa wanatumia, sasa wanaogopa nini?
Okay.
Kwa hiyo mtangazaji, ile hali mimi nilienda nayo. Nilienda nayo ile.
Na hapo wale wanawake mmeo bado anakuja nao nyumbani Ndio.
kama kawaida. Lakini simuoneshe kitu chochote.
Ndio.
Sasa siku hiyo mimi nikajiuliza maswali mengi sana nikiwa nipo ndani.
Ndio.
Kweli nafanya starehe za kila aina.
Kama ulivyoniuliza msichana wa Kitanzania, kwa nini ufanyi kazi?
Ndio, kwa kawaida tunajuaga yani lazima utakuta roho inakusuta hata kama upo ugenini.
Sasa mimi nikamfuata yule mwenye nyumba nikamwambia, Mama Suzi, leo ndo siku yangu imefika mimi ya kudeki na kufagia. Akaniambia sawa. Kwa
hilo wazo lilipateje la kudeki?
Nilikuwa na hamu ya kudeki na kufagia. Kwanza Nifanye usafi nyumbani leo, nikitoka hapo nichukue nguo katika mashine na mimi nifue.
usafi nyumbani.
Nianike.
Ndio.
Sasa ndo picha hapo ndo linaanza.
Na kipindi hicho bado unakunywa pombe Okay.
vibaya mno. Vibaya mno. Yaani ndio alionifundisha starehe. Chungu ya kunywa hivyo hivyo. Kwa hiyo tukawa nimeenda na yale maisha. Mwisho wake siku nikajiuliza maswali. Kwa nini nisideki? Kwa nini nisifagie? Kwa nini nisioshe vyombo?
Ndio.
Kitu ambacho hakiwezekani katika maisha haya. Lazima nifagie, lazima nideki.
Lazima nifanye usafi.
Lazima nifanye usafi.
Ndio.
Nikiwa ndani nikaanza kufanya usafi chumbani. Sasa ninatoka sebuleni pale sitting room. Nishafagia fagia, nishadeki deki, nasogeza freezer. Mtangazaji, acha nilichokiona mule
ndani ya nyumba.
Ndani ya nyumba. Nasogeza freezer, nikazikuta bastola mbili zimeloa damu.
Bastola.
Bastola mbili. Donge la sabuni na funguo kibao zingine kama zimegandamizwa. Nasogeza vizuri hivi na kuta mguu, lakini kwa haraka haraka nilijua ni plastiki.
Kwa nini?
Mguu ni mweupe albino, lakini huku una kucha alafu na rangi. Ina maana ni mguu wa kiumbe cha binadamu, kiungo cha binadamu.
Ndio.
Ushanielewa mpaka hapo? Kile ni kiungo cha binadamu ambacho nilikiona.
Ulikuwa umekauka mguu au
nilivyoubonyeza hivi ulikuwa kama unabonyea.
Okay.
Na bado una damdamu kwa mbali sehemu hii.
Ndio.
Sasa ile shock ya kurudisha, sikurudisha kama alivyoweka. Mtangazaji, nadhani wewe ukisema hiki kitu nikiweke hii afa nikirudisha kama nilivyokikuta kwa mwenzio, huwezi.
Ni ngumu.
Ni ngumu.
Alafu sasa hasa ukiunganisha na vitu ulivyovikuta.
Ni tofauti katika maisha yangu. Mimi ni Mtanzania. Sikuwahi kuona utamaduni ule.
Okay.
Nikarudisha. Nikarudisha. Sasa cha ajabu mtangazaji, yule bwana akiondoka asubuhi, kurudi kwake saa 3, saa 4 na kuendelea. Lakini siku ile baada mimi kufanya ile tukio la kudeki na kufagia na kuosha vyombo, yule bwana alirudi kama yani kitendo cha kurudisha tu vile vitu. Nikakimbilia kwa Mama Suzi. Nikamwambia Mama Suzi, mimi nimekuta hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hapa nashindwa cha kufanya. Akaniambia sikiza nikwambie, Kene sasa hivi atarudi kwa kukusaidia mimi sasa. Hiki nini? Nikamwambia bastola. Bastola eh? Nikama sijui kuitumia. Akapiga chini ya ardhi ile bastola. Akaniambia ikamate.
Huyo mama naye alikuwa anajua hivyo vitu kumbe kutumia.
Mtu mume wake alikopo waziri sijui wa nini, lakini mstaafu, kwamba kule Malawi ni ana pesa.
Okay.
Unaona? Akapiga chini. Alivyopiga chini akaniambia unaona jinsi ya kufyatua, unaona jinsi ilivyo. Lakini sikiza nikwambie, nilikuwa nimevaa short pants ya Timberland. Akaibandika hapa ile bastola kisawa sawa kabisa ile. Akaibandika ile bastola. Akaniambia hii hapa haidondoki. Yaani ile picha linaanza. Rudi kwako. Kwa mimi nikakimbia nikarudi ndani. Dakika 10 Ninayo tayari, nishafundishwa kila kitu.
una bastola. Okay.
Nilivyoingia ndani, nimekaa kama dakika 5 nasikia mlango unagongwa, mtu anaingia ndani. Alivyoingia ndani cha kwanza tu akaniambia okay, nadhani umejua mimi ni nani. I am promise nitakuua tu. Nikamwambia sijui kati ya mimi na wewe atakayemuua mwenzie ni nani.
Kwani ulikuwa jeuri hivyo?
Kuna kitu tu kilinishukia. Kwanza zile damu nilizoziona pale, nafsi ikabadilika muda huo huo.
Okay.
Pili, ule ushujaa niliokuwa nao ghafla tu kwamba liwalo na liwe.
Akaondoka. Alivyoondoka mimi sikutoka nje.
Okay.
Yule mama akaniambia, aliniambia kwamba usilale naye.
Hapo mtoto tangu apelekwe shule akiwa na miaka ile mingi. Okay.
Akaniambia usilale naye siku ya leo. Chumba chako ni hiki hapa. Hiki ndio chumba chako cha mwanao, utajikoki nini kulala humo humo.
Okay.
Sasa yule nahisi alikuwa anani time. Kwa sababu niliwasha movie. Hata alivyorudi rudi, hata alivyoingia ndani, alinivamia kwa nyuma. Alinipiga.
Siku hiyo hiyo uliofanya usafi?
Hiyo ilikuwa siku ya pili yake. Siku hiyo hiyo nilifanya usafi.
Okay.
Yaani ndio ile picha kashaona, yani kila kitu mabadiliko pale na kunipromise, na aliondoka alivyorudi ndio sasa akanivamia kwa nyuma. Mtangazaji alinipiga.
Pole.
Mimi nikifika sehemu hii mwenzenu inaniuma kwa sababu ile tukio nimefanyiwa mimi, hakufanyiwa mtu mwingine.
Okay. Pole pole. Pole pole sana.
Kwa sababu alinipiga sana. Alikuwa ananirusha juu, ananitoa chini, ananirusha juu, ananitoa chini, ananirusha juu, ananitoa chini. Afu akaona haitoshi, akaenda kuchukua ule waya wa umeme. Jamani, alinipiga nao. Alinipiga sana yule baba.
Pole.
Kiasi cha kwamba kile kipigo kilinifanya mimi nizimie na kupoteza ufahamu. Katika tundu za mwanadamu hakuna tundu moja isiyotoka damu. Sehemu ya siri ya kike ukeni ilikuwa inamwagika damu kama bomba. Sehemu ya haja kubwa ilikuwa inatoka damu puani, masikioni, mpaka macho yalibadilika rangi kuwa mekundu, kiini na kinaonekana kiini cheusi tu.
Pole.
Huu weupe hauonekani. Nilikuwa mpaka masikioni ni damu. Kwa sababu nakumbuka kabla sijapoteza fahamu nilijifanya hivi mara ya mwisho. Nikajiangalia hivi na nikajifanya hivi, nikajiangalia hivi. Pale ndo nilidondoka chini, sikujua kinachoendelea, na madonge ya damu yakiwa yanatoka mdomoni mwangu Ashura.
Pole sana.
Alinichukua yule bwana, akajua sasa mchezo kushnei kwamba nimeshaua.
Ndio.
Akaniburuza damu tupu kama bahari mule ndani. Akaniburuza, akafunua godoro, akaniweka chini ya godoro, akafunika, akatoka nje. Kwa sababu pale nje kulikuwa kuna mlinzi, na hisi mlinzi lile tukio la kupiga kelele mimi mara ya kwanza zile alisikia, lakini alifanikiwa, pia yeye aliongeza sauti ya redio.
Ai.
Alafu alitegesha shoti ya umeme nyumba nzima, alafu mleko kuna vitu vya hatari hatari navyo alivitegesha shoti. Lakini alivyotoka nje kawasha gari akakimbia. Mbwa wake aliwafungia. Yule mlinzi alipata ufahamu wa kukimbia kwa yule mwenye nyumba, akasema Ashura hatupo naye tena duniani. Ashura hatupo naye tena duniani. Kene kaua. Kaua, kaua. Kaua, kaua. Yule mama akadondoka chini akapoteza fahamu.
Naye.
Kwa jinsi alivyokuwa ananipenda, huwezi amini alikuwa ananipenda kiasi gani. Kwanza kabla kupoteza ufahamu yule mama, narudi nyuma jinsi nilivyohadisiwa kwamba alipiga simu polisi. Huku mimi nasema TANESCO, lakini kule sijui kampuni yao wanaita nini. Kwa hiyo alipiga simu, walikuja pale gari za polisi za kule, huku tunasema Defender, kule zilikuja, walikuja polisi, watu mtaa mzima, ikawa ile sitofahamu, huzuni, watu wamejishika vichwani wanalia. Jinsi nilivyokuwa naishi vizuri na majirani pasipo yeye mwenyewe kujua kwamba hata siku nyingine mara pia kuna maskini kama mimi tu.
Ndio.
Kama siku nyingine mimi nikipata pesa nawapa marafiki zangu pale mtaani, watoto wadogo nini, unga, sukari. Kwa hiyo ulikuwa kama vile pale mtaani kama kuna msiba, Ashura kafa. Unaona? Basi yule mama anamaliza kupiga simu anapoteza naye ufahamu.
Maanake yule mama alifanikiwa mpaka kuwapigia simu wenzangu wale wa nyuma, wale wa Lumbazi, Watanzania walikuja pale.
Warumba.
Hapo waina jinsi. Wanalia. Sisikii hata sauti. Sijielewi. Nimetolewa pale. Polisi, hospitali. Hospitali walichagua wale wenyewe wale wasichana, ilikuwa private nakumbuka, sio hospitali ya serikali.
Nani wale askari walikupata kirahisi pamoja na kwamba walikuwa nyumba imepigwa shoti afu nasema imefichwa.
Sasa kilichotokea pale, narudi nyuma kidogo. Mimi pale nilitoka vipi? Wamenitafuta watu wote, wanamichulizia damu, wajui mimi nipo wapi. Mpaka matenki haya, fire wale, sijui nini walikopona bomoa, labda kanitupia mule, kafunua makalo. Kote mimi sionekani, lakini damu zinatoka. Ashura iko wapi? Kamning'iniza juu ya bati au kamfanyaje? Akanamuuliza mlinzi alivyoondoka, alimburuza kaondoka naye? Hapana. Ndio wale walikuja na mbwa 6 wa polisi wakawatupia mule ndani. Kwa hiyo wale mbwa baada ya kuwa wanahaha wanatafuta tafuta, wakang'ang'ania kitanda, wakafunua godoro, ndio wakawaniburuza mimi. Ndio watu yupo huku, yupo huku, yupo huku.
Okay.
Ndio mimi pale nakuja kutolewa, naingizwa ndani ya gari la wagonjwa. Aya, safari pale inaanza, napelekwa hospitalini. Wenyewe wanavyosema nilikaa mwezi mzima na mitungi ya gesi.
Pole mama.
Nilikaa mwezi mzima pale hospitalini mpaka fahamu inakuja kutoka katika vipimo vyao, ndio inaonekana figo yangu moja ina matatizo. Kwa sababu yale mashuti ya mbavuni yale. Yale ndio yalikuja kuniasili yale. Yale mashuti ya mbavuni yale. Sasa inakuwa hata mvua ikinyesha napata shida. Yani sema ndo kule Malawi walikokuwa na utaalamu, vifaa, gharama nyingi walizitupa wale wasichana, pesa nyingi, sema milioni ya pesa kwa kunitibia mimi. Kwa sababu wanasema kwamba si waliunyonya, si uchafu, si walifanyaje, kwa sababu damu ilikuwa imeivilia, si nini. Ndo mpaka kuna wasichana pale wakaulizwa endapo kama ikigundulika figo yake moja imefeli, nani atatoa figo tumwekee? Walijitolea watu karibia wote, mimi hapa, mimi hapa, mimi hapa. Lakini wakasema kwa bahati nzuri figo yake itakuwa tu ina tabaka ya kidonda. Itakuwa tu ina tabaka fulani hivi, lakini itakuwa inafanya kazi. Ila kuhusu kazi ngumu sidhani kama atakuwa anazimudu. Kwa hiyo pale nakumbuka natoka hospitalini mimi natembelea magongo.
Baada ya mwezi sasa.
Naanza mazoezi kidogo kidogo.
Na pale hospitalini kuhusu huduma, labda gharama za kulipa, chakula.
Walikuwa wanatumia wale wa Tanzania na yule mama.
Okay.
Karibia hata milioni 50 ilitumika pale, hata milioni 30 na.
Okay.
Yaani gharama zilikuwa ni nyingi sana kwa sababu ni private ile hospitalini. Hospitali kwa kule wanaingia mpaka mawaziri.
Okay.
Kwa yani hata kama wakisema kinatakiwa kifaa gani, wale wanasema tu haina shida. Tibia. Yani ni hivyo, nilihisi kama nina baba na mama kule.
Ndio kweli ulipenda.
Lakini Watanzania mkikutana sehemu zingine, hususan tunaulizana majina kule. Kwa mfano nilivyokuwa nafika kule Lumbazi. Wewe Ashura Mtanzania wapi? Mimi Mtanzania wa Dar es Salaam sehemu fulani, basi kama baba mmoja mama mmoja. Kidogo ukisema wa mikoani mikoani sio vile kisana. Kama ukisema mimi natoka Kinondoni, natoka Magomeni, natoka Ilala, Temeke. Yaani kama baba mmoja, hata ukisema sema natoka Mbagala. Lakini ukisema natoka mitaa nani mikoani, sio sana. Unakuwa ndio ndugu zao. Lakini kuna mapenzi fulani, kuna
Hakuna ujirani kama ule wa mtu wa Temeke na labda Mbezi.
Hata Mbezi, yani yote Dar es Salaam hiyo. Nje ya Dar es Salaam sasa.
Okay.
Kama walikopo na ubinafsi fulani hivi.
Okay.
Sasa wale walijitolea kwa kila hali na mali, chupa za damu kuongezewa nini, wengine mpaka walikuwa wanatoa, wengine mpaka walikuwa wanakatazwa kwa sababu ya afya zao. Wengine wanatumia dawa, kwa walikuwa wanakatazwa, wananunua mpaka damu.
Okay. Okay.
Kwa sababu nimetumia damu nyingi sana. Na kutokana kwa sababu nilitoka damu nyingi sana.
Okay.
Mpaka mimi nilikopo wakati naonesha zile picha pale niko odini, kuna baadhi ya picha mimi nilichana. Nilikuwa nikiziangalia zile picha nazimia, hata kama nimekaa miaka mingapi, lakini kila nikiziangalia zile picha mimi nazimia tu.
Kwa jinsi ulivyokuwa.
Kwa jinsi nilivyokuwepo, kwa sababu zilikuwa zinaonesha mfumo wote katika makompyuta nilikuwa nimechukua. Kwa hiyo nilikuwa zinaonesha mfumo wote jinsi nilivyokuwepo nini. Kwa hiyo mpaka zingine nikawa nimezichoma moto. Kwa hiyo wale marafiki zangu maskini wakaniuguza pale, Walivyomaliza wakamwambia yule mama, sisi tunamchukua Ashura tunaenda kukaa naye chimbo, lakini tuko pamoja na wewe.
Okay. Okay.
Basi mimi mpaka napata ufahamu ndo ninauliza, jamani mtoto wangu yupo? Asema mtoto yupo, haina shida, mtoto yupo, usijali, utamuona tu. Kwa sababu walikuwa wanaambiwa msimwambie kitu cha mshtuko.
Okay.
Kwa hiyo nikaenda kukaa, kuna sehemu inaitwa Blantyre. Sisi tulikuwa tunakaa Lilongwe.
Malawi.
Nikaenda kukaa Blantyre, hilo chimbo hata leo kaniambia nipeleke mimi silijui.
Okay.
Lakini nilikuwa nakula vizuri, naishi vizuri. Nimekaa kule mpaka sasa ulivyoniona niko sijambo. Lakini ukumbuke yule bwana alinishania vitu vyote.
Vitu vyote tunamaanisha nguo.
Hizo nguo alipiga moto tena kipindi kingine. Passport. Vile vitu vyangu yani vile vilivyosema alivipiga moto, alivichana chana, yani pale watu walikuwa wanakota kota vipande.
Okay. Vibali vyote vya kuishi Malawi ndio.
Unaona? Kwa ina maana kwamba huyu mtu mtangazaji alizamilia kuua. Huyu mtu alizamilia kuua tu. Kwa sababu salijua huyu Ashura mimi kashanigundua. Huyu lazima tu mimi nimuue.
Maana siri zote zilikuwa zinakuja kubomboloka ndio.
Lakini jamani, Mwenyezi Mungu yupo na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Na akiamua kukuvuka katika mtihani anakutoa tu katika mtihani. Sasa mtangazaji pale nikakaa siku hiyo wakaniambia Ashura, kwa sababu nilikuwa na sasa nyumbani. Wakaniambia Ashura, huwezi kuondoka Dar es Salaam, yani Tanzania, bila ya mtoto.
Na ulikuwa unataka kuondoka sasa. Ndio.
Wakaniambia sasa hapa safari ni hii, tunaenda kutafuta mtoto. Wale wanawake wanaendesha gari kama mashindano. Yaani gari kwamba wameicontrol wanaielewa.
Okay.
Funga mkanda, funga mkanda. Nakumbuka safari ya kwanza tulienda South Africa. Kwa hiyo tulienda pale Malawi, tulitafuta kote mtoto kamhamisha ile shule.
Hapo Lilongwe sasa.
Mimi nikasema kashaua, akaniambia hapana, hajaua. Tukaenda mpaka South Africa. Kule tunakopita njiani kule, si mnamuoneshe passport, mimi wananificha kwenye bonnet.
Okay.
Safari inaendelea. Yaani ikawa hivyo, tukafika tukatafuta shule za Watanzania na watoto wao, mwanangu hayupo. Tukala pale siku tatu sijui zile, tukarudi tena. Tukaenda Zambia kote, Lusaka, wapi, chochoro vyote, hayupo mtoto. Wale wakaniambia sikiza nikwambie, kuna shule wa Tanzania wengi wengi tu wanapenda kuwapeleka watoto wao Mozambiki. Tukarudi tena Malawi, tukafunga safari ya Mozambiki. Tulipofika kule Mozambiki, nakumbuka tulifika majira kama saa 12:30 jioni. Shule ya kwanza ola, shule ya pili ola, shule ya tatu mtangazaji, namkuta mwanangu. Namkuta mwanangu. Alivyoniona mwanangu mtangazaji, huwezi amini kilichotokea. Mtoto alinikimbilia akaniita Amai, Amai. Ambia oh, adadi alikutia ni baba yuko wapi? Tukaanza pale kumdanganya baba yupo. Lakini kipindi hiko zile action za ule mtoto ndio zilizotufanya sisi tumpate ule mtoto.
Okay.
Kwa sababu tulienda moja kwa moja mpaka ofisini kwa mwalimu mkuu, walimu wakaita, kwa wale wenzangu wazungumzaji, wakasema mnamuona kwa sababu alinivesha nguo nyeusi kimakusudi tu, mume amefariki na mtoto jinsi ya kumhudumia hawezi.
Maana hiyo shule ni gharama.
Kwa hiyo inabidi tu hapa, si mnamuona mtoto mwenyewe kamkimbilia mama yake, mzungu mwepesi wa kuelewa. Wakapiga wimbo wa taifa, tukakabidhiwa begi zake tatu za nguo, safari ikaondoka, tukakimbia na mtoto. Tumefika pale, tumerudi na mtoto.
Mmerudi sasa Blantyre.
Tumekaa pale, wakaniambia Ashura, sikiza nikwambie, tukikupeleka airport utafika Segerea.
Ndio.
No passport. Sijui hapa, ngojea kwanza kaa. Wakarudi Lilongwe kwenda kufanya mipango ya gari. Wakaenda, kuna kampuni moja ya mzee Yahaya alikuwa anaendesha yale magari makubwa yali Ushum, yalikuwa yanapaki uwanja wa Taifa. Babu sasa hivi nilikuwa namfuatilia ameshafariki.
Ndio.
Kwa hiyo wakaenda yule babu wakamwambia, walivyomwambia akasema haina shida. Juzi juzi tu ndio kumsafirisha Mtanzania mimba miezi 9 akaenda kuzalia Morogoro, ndio itakuwa huyu.
Watanzania wengine wasiokuwa na akili wakifika nchi za watu wanawatesa Watanzania wenzao. Sasa hapa cha msingi sisi zigari zetu hawazisachi. Itabidi tutoe kitanda cha juu, kibaki cha chini kwa kama sofa tu moja. Kule nyuma kwao kule wanapokiendesha katika gari. Kumbe kuna vitanda chini na juu.
Roli.
Malori ya aliushumu ya mafuta, matranki mawili yale.
Okay. Okay.
Wakatoa, alikopo na konda wake walikuwa wanamuita Juma. Tukabaki kule nyuma, wakashusha panzia za dirishani huku, panzia za huku na hapa kati wakatuwekea panzia. Kwa hiyo mimi na mwanangu tukatupo katikati. Tukifika pale boda, alichokifanya ule bwana akawa anaonesha picha, yani kwamba mimi na ule mwanangu, yani mimi mwizi jambazi, kanigeuzia kibao kila mstimu mipakani kote kasambaza picha za kwangu mimi.
Okay, kwamba mama mwizi wa nini? Kwamba umeiba mtoto au ni mwizi kwa ujumla?
Yani mwizi tu anaenda kunigeuzia kibao.
Okay. Ni yeye mwenyewe huyo mmeo.
Alikuwa ni yeye kutaka kunilostisha tu mimi.
Okay.
Si angenipata peke kiurahisi.
Okay.
Angeniua tena. Unaona? Wanasema sasa tumjui bwana huyu. Gari hilo linaondoka. Sasa tumjui bwana, gari hilo linaondoka. Kwa hiyo sasa safari yangu ile tulienda tunafika yani mpaka ule pale.
Wa Tanzania na Malawi.
Wakaniambia Ashura, safari yako imeishia hapa.
Ile gari ilikuwa inaishia hapo.
Hapana.
Inavuka.
Inavuka.
Ila pale boda lazima okay, ndio.
Sina passport, sina chochote. Upande wa huku na matatizo.
Okay.
Wakanambia mama, subiri tukwambie. Wewe Kimalawi unajua vizuri kuongea eh. Sasa hapa vua hiyo truck, tunakununulia kitenge. Yaani nivae kama mkulima naenda ng'ambo ya pili kwenda kulima.
Okay, yani kama tu ni sehemu ile ile wewe wa sehemu ile ile, okay.
Niko pale pale. Akashuka mzee haya akaenda kuongea na wale wavuvi wa pale. Akasema sisi ndio zetu kuvusha watu. Wakapewa 50 kwacha, sijui thamani yake ni bei gani kipindi hicho ile hela ya noti.
Ulipewa wewe mwenyewe ukawape au wale?
Nilipewa mimi, wakanunulia jembe, wakanipa, nikajifanya kama nimeshika. Wakasema lakini mvusheni haraka sana. Wanajeshi wa Malawi karibia wanapita.
Okay.
Wakipita watamuua.
Okay.
Mpisheni yani hapa haraka sana.
Kwa nini wanasema wanaua
Lakini sijui yani ratiba zao za kule.
au ni kama mali asili?
Sijui yani inakuwaje, yani sijui hata sielewi.
Okay.
Kwa hiyo mtangazaji, hapo ndo roho huwa inaniuma nikifika sehemu hiyo, kwa sababu pale ule mto una mamba. Na nikiwa huku tunapanga ile mipango na waona wale midomo ha.
Hawa mamba.
Sasa kuna zile boti zao zinatumia mashine ya maha.
Okay.
Zitibue kwanza, afu wale wanazama zama.
Ndio.
Afu nyinyi pale ndo mnapita. Lakini wanawafuatilia.
Okay.
Inaelekea wale ni wenyewe wazoefu na yale mambo. Kwa hiyo nilipofika pale mtoto yuko ndani ya gari wakavuka naye. Mimi waliniacha pale. Mimi mtangazaji waliniacha pale na mtoto kashavuka tayari.
Ndio.
Walivyowahi tu kuvuka kwenda upande wa pili ndio walipowaambia kwamba huyu mtoto mama yake anavuka.
Ndio.
Kesi ile ile ndio wanajeshi wa Tanzania walipokuja mimi sasa kuniokoa. Kwa sababu sehemu yenyewe imekaa vibaya. Kwa hiyo wakaja kama kuna kimlima fulani afu kama kuna vingazi ngazi.
Okay.
Kwa hiyo wakaja Watanzania kule wanajeshi wakaniokoa, wakanishika huku na huku, wakanivusha mpaka kule juu. Kitendo cha kufika pale juu niliwakuta Watanzania, yani mataifa tofauti tofauti.
Ngoja hapa kuna mtu alikuwa anakuendesha hicho kiboti ulichovuka nacho?
Walikuwa wako hawa.
Okay.
Wananikimbiza yani, wananivusha. Na pale asichelewe mtu kuja kukuwahi.
Okay.
Na kweli kali tunavuka, naambia wanajeshi wale ndio wanakuja wa Kimalawi. Wanaanza muda wao kutanda katika mipaka yao.
Oh. Okay. Yeah.
Kweli na mimi kuu nikakuta tayari maandalizi, nasubiriwa nichukuliwe. Tulipofika mpaka kule juu niliwakuta tena Watanzania wengine wanalia kama wamefiwa baada ya kuniona mimi. Kwa kweli mimi nilivyomuona mwanangu ananikimbilia amai amai, pale mimi nilidondoka chini tena kupoteza fahamu. Pale nilidondoka tena chini na kupoteza fahamu.
Chungu.
Baadaye
Mtoto alikuwa ndo amekaa na hao wa Tanzania.
wapo naye pale. Nakumbuka mwanangu alikuwa ameshika juisi fulani vya sobo ya Kimalawi, inaitwa sobo. Watu wa Malawi wanaijua hiyo.
Ndio.
Ndio alikuwa anapenda sana kunywa, kwa hiyo wakawa wamempa ile. Sasa nilipomwona yule mtoto amedondoka chini kapoteza fahamu. Wakanipepea pepea pale wa Tanzania.
Pale mtangazaji, nilichangiwa kama maiti. Nilichangiwa mpaka yule baba akasemaje, msimpe vyakula kwa sababu maharage yalikuwa ni mengi, karibu hata kilo 100. Michele.
Watu wa pale wanachanga.
Wananipa yani watu wa pale yani.
Maskini.
Lakini nilipata pesa nyingi sana. Kwa haraka haraka pale nilipata kama milioni 5. Yule baba alivyoambia, jamani msimpe vyakula, huyu ndio kwanza anaenda kuanza maisha.
Okay.
Safari yake yenyewe ya fursa ni mbovu.
Okay.
Anaenda kuanza maisha huyu. Kweli tuliondoka na ile safari mpaka Tanzania. Tulikaa njiani siku 3.
Na hiyo gari la Aliasho.
Tulikaa njiani siku 3.
Yeah.
Tumefika Tanzania, wakanipeleka mpaka uwanja wa Taifa, ndio nakopaka ile magari yao.
Ndio.
Wakaniambia Ashura, unaufahamu?
Taifa kipindi hicho ili shamba la bibi.
Shamba la bibi pale anapaki magari uwanja, hakuna ile mabenki benki nini hakuna. Kuna indoo uwanja wa kule nyuma, hakuna ile sijui Mkapa uwanja sasa hivi hakuna.
Okay.
Unaona? Na ile shamba la bibi, yani kupo tu ovyo ovyo tu.
Okay. Okay.
Basi wakaniambia kwamba Ashura, unapakumbuka nyumbani? Nikaambia ami nyumbani napajua. Hapa si nipo uwanja Taifa, kambini kwangu sipani kucheza mpira. Wakaniitia enzi hizo taxi, hakuna bajaji wala pikipiki. Wakaniitia pale taxi, akanikabidhi mizigo yangu, akanipa. Safari ya nyumbani inaanza, naenda Temeke. Nimeelekeza mpaka Temeke, mpaka nyumbani, watu wakaanza kunishangilia na wengine wanalia.
Wazazi wako.
Lakini katika ushangiliaji ule mimi nilijua usiolijua kama usiku wa giza.
Okay.
Kishangilio gani cha kilio na furaha viwili kwa pamoja, nilikuwa sijui maana yake nini.
Ndio.
Kwa hiyo nilipofika pale nikawa nimekaa na mimi. Nimekaa na mimi pale, tunaongea, tunacheka siku ya kwanza, tunaongea, tunacheka siku ya pili, siku ya tatu. Mama akaniambia, Ashura, nasikitika sana kukupa habari mbaya au mzuri. Habari gani? Mamako mkubwa unamjua fulani amekufa.
Yeah.
Mamako mdogo fulani unamjua amekufa. Kwa haraka haraka nilikuta misiba kama 7.
Kipindi hicho Malawi umeishi kwa miaka mingapi?
3 na nusu.
Okay.
Baba amekufa. Dada naye alifariki.
Baba naye.
Dada amekufa. Niliguswa kwa sababu hata moyo pia mpaka sasa hivi kama umekufa ganzi. Namkuta mama yangu yatima. Namkuta mama yangu hana ndugu. Yaani ukoo mzima umeteketea. Yaani utafikiria ugonjwa wa kipindupindu.
Okay.
Lakini kila mtu alikufa kwa wakati wake. Alivyoniambia vile, nikamwambia mama, umemaliza? Sitolia kwanza mpaka nikwambie yaliyonikuta katika maisha haya. Akaniambia ni yapi? Nikamwambia mama, mimi sijarudi kama ulivyotegemea. Kwanza asante sana kwa vitu ulivyokuwa unatuletea. Nikamwambia haijalishi. Lakini niliishi mfungwa huru kwa sababu niliteseka. Mama, vyeti hivi hapa.
Okay.
Mama yangu alikuwa ni nesi, alikuwa pale jeshini, kambi ya Twalipo pale. Wanamuita Tatu Alawi. Mama yangu alipoteza ufahamu. Ambaye mtangazaji nilikwambia mimi naishi na mama kipofu, ambayo pia sana imemwathiri mpaka kupata presha kubwa, kuwa macho.
Yeah. Okay.
Kwa sababu kadri siku alizokuwa anazidi kunifikiria ndo kadri siku macho alivyozidi kuwa anapotea, na presha yake ni kubwa mno.
Okay.
Nikakwambia mtangazaji, mama yangu kipofu.
Okay.
Kwa hiyo hayo mtangazaji ndo alionikuta mimi Ashura.
Pole sana. Okay.
Safari yangu ndo hiyo niliyorudi Tanzania.
Pole sana. Nafikiri mpenzi mtazamaji unaweza ukawa umejifunza katika maisha kuna vitu vingi. Tutaweka namba ya mama yetu hapa kwa sababu hiyo ni sehemu tu ya historia yake, lakini kuna maisha anayoyaishi sasa hivi. Hii ndo story hasa kubwa ambayo Inatufanya na sisi tuje tena kumfuatilia kwa sababu ya maisha anayoishi, watu anaoishi nao, yani huyo mamake mzazi, wajukuu alionao na watu anaowalea na maisha anayoishi yeye kwa ujumla, akiwa hana shamba, hana kazi ya kufanya. Kuna kasehemu alipewa na watu, tuseme nani yule aliyekupa sehemu ambayo JC alimpa sehemu huwa analima kidogo.
JC.
Hiyo story atatusimulia kidogo ili tupate kujua.